Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Uteuzi nimeuona nikiwa niko kwenye gari wakati narudi natoka kwenye hamasa. Niseme nimpongeze Mohamed Dewji Mo kwa sababu nadhani aliwateua na ndo watu ambao amefanya nao kazi na anajua. Na ukizungumzia Magoli na maana ni kiongozi shupavu, hamna mtu asiyojua. Lakini watu wamefurahi zaidi baada ya kuona kuna watu wao wawili wameingia, Barbara Gonzalez pamoja na Swedi Nkwabi kakaangu.
Yeah. Ndio.
Hao wote wanajeshi kamili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande fulani uchaguzi wa viongozi wale ni bora zaidi.
Sawa sawa.
Bora zaidi.
Kwa hiyo ubaya ubwela pate tu unaenda kutokea mbele ya Barbara Gonzalez.
Simba Sports Club tunafanya vizuri tukiwa na viongozi aina yote, lakini Barbara kuna kitu atakuja kuongoza, atakuja kuongeza kwa sababu hata kipindi ambacho yeye alikuwa CEO wetu nadhani kila mtu aliona kuna vitu vingi vilikuwa vimefanyika. Sasa hata kipindi hiki nadhani kuna vitu vinaenda kuongezeka. Nadhani kitendo cha kumrudisha tena katika kamati ya upande wa mwekezaji, basi kuna nguvu atatuletea na tutafanya vizuri zaidi zaidi kimataifa, kwa sababu na ndio kiu yetu kubwa kimataifa.
Sawa.
Yes.
Bwana, ndoto ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akienda kutimiza yale malengo.
Mpaka kwa sasa hivi kajitahidi, amejitahidi kwa sababu toka amechukua timu yetu mwaka 2018 amekuwa mwenyekiti wa bodi na mwekezaji. Nadhani kuna mafanikio ambayo tuliyopata. Kwanza tumekuwa katika kiwango bora zaidi katika miaka ambayo yeye alikuwa kiongozi. Lakini la pili, renki yetu imepanda, tumetoka nafasi ya 87 tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo kwa kuongeza nguvu ya hao watu walioongeza na mambo yake anayofanya, nadhani kiu yake kwa 100% ishatimia 50% au 60%, imebaki 40, na hii 40 ni kuchukua ubingwa, kwa sababu hata huko klabu bingwa nadhani hata wenyewe wanajua kazi yetu, hata wale watu waliopangwa na sisi kwenye klabu bingwa wanajua kabisa tutakachokifanya kitu gani.
Sawa sawa. Swedi Nkwabi, kwa namna ambavyo amefanya makubwa ndani ya Simba, hatimaye amerejea. Pengine tunaweza kuiona Simba ambayo sasa hivi haina makandokando wala malalamishi.
Chuma Swedi Nkwabi kijana mpambanaji na anajua maana ya mpira wetu wa Tanzania. Ujue vizuri kwamba viongozi walioteuliwa, ukimchukua Barbara, ukimchukua Swedi ni watu ambao wanajua mpira wetu wa Tanzania. Lakini ukimchukua Magoli na hata mwenyewe anajua mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande fulani Swedi Nkwabi nadhani mpambanaji, sina mengi ya kusema. Anajua kitu gani tunafanya mpaka tunapata mafanikio. Kwa hiyo mimi nadhani nisimwage mchele kwenye kuku wengi, nisubiri kiongozi tayari kashaingia na anajua sehemu gani za kwenda ili Simba apate mafanikio. Nimpongeze sana Swedi kwa sababu hata alivyokuwa mwenyekiti wetu nadhani kuna vitu alivyofanya na ni mtu wa mjini. Kwa hiyo mimi niseme nipongeze uteuzi wa Swedi Nkwabi na inshallah kila kitu chetu kitaenda vizuri.
Kwa mabadiliko ambayo yamefanyika, ni wazi tunaweza kusema sasa mateso basi.
Si hatuna mateso. Hatuna mateso. Anayekwambia Simba wana mateso huyo mnafiki. Simba hatuna mateso. Kufungwa na timu yoyote hayo sio mateso. Mafanikio ya mpira ya kushirikisho bwana. Leo watu wamebeba ubingwa wa miaka minne kimagumashi hapa. Wako nafasi ya 12. Sasa sisi tunafahamika na wenye mpira. Leo hata ukibeba ubingwa mara wana makombe 6, Hata 10 bora hawapo. Sasa hayo mateso ya nini? Kwa hiyo mimi niseme kwa fitina zao za hapa wafanye. Lakini si bado tunakuwa namba 1 CECAFA, tunakuwa namba 5 Afrika. Kwa hiyo niwaambie tu ubora sisi tuliokuwa nao, ubora wetu mkubwa. Kwa hiyo ukisema Simba wana mateso utakuwa unakosea. Kwa sababu mimi sijaona hayo mateso. Leo ukizungumzia vilabu bora Afrika, ukihesabu kuanzia namba 1 ukifika namba 4, namba 5 unamtaja Simba. Haya, hawa wanaojifanya si wanatutesa tutese hapa. Ila niwaambie tushaandaa walichokihitaji.
Kichwa.
Tushakiandaa tena kwa umakini mkubwa mno.
Shabani.
Kichwa kishaandaliwa kwa umakini mkubwa, tena hakina nywele hata theluthi. Kichwa kiko maridhawa kabisa, tena kimenyolewa na Gillette. Nani anajua Gillette? Basi tumenyoa kichwa vizuri sana, na kama wamekihitaji basi tutawapa. Tumesikia wanadai kichwa jukwaani. Mwanaume unadai kichwa cha mwanaume mwenzio, hivi unajisikiaje katika hali hiyo? Kwa hiyo sisi tuwaambie tu wasiwe na wasiwasi, kichwa kishakuwa madhubuti, na kuanzia toka wameanza kudai kichwa, karanga masokoni ilishakuwa adimu, karanga mbichi.
Ah, jamani. Watu wanataka kichwa, nyewe mnakula karanga.
Tunatafuna kwa siku, tunakula karanga mbichi mara 4. Ukiamka saa 12 unatafuna, ukinywa chai umetafuna, ukila ugali wa mchana umetafuna, ukitaka kulala umetafuna. Kwa hiyo tena vizuri wao wamesema wanataka kichwa kama cha Kisugu Mikoi, hakina nywele.
Basi inshallah watapata. Na sisi tuwaambie tumewaandalia kichwa tarehe 16 inshallah.
Umeziona za kuskani ambazo wako nazo wao?
Zinaandika Mkuranga, Kimanzichana, Vikindu, Mwandege, nani Kongowe, Mbagala za Kiemu. Ile shughuli hamna bwana. Jezi ukifua mara moja uzi uzi unatoka bwana.
Wanasema ukiskani wanaiona tarehe, wanaona magoli yanayokuja tarehe 16.
Sasa si wametaka kichwa, wataenda kuona kichwa sio magoli. Ukiskani jezi yao kitatoka kichwa.
Ukiskani jezi yao
Kichwa kinatoka walichokiomba ambacho hakina nywele.
Bwana mwenyekiti, kuna muda mrefu hapa katikati mashabiki na wanachama klabu ya Simba ligi wakati ule kwenye vilabu vingi akazuia katika, lakini tunajua pia aliipigania sana Simba kwenye mashindano kwenye medani ya medani ya Afrika. Sasa kwa siasa za mpira zilivyokaa hapa katikati na mwanamama anarejea, unaiona wapi Simba yako chini ya wajumbe wote, lakini Barbara akiwa sehemu yake?
Wameingia viongozi chupavu. Kwanza unapomzungumzia Magoli ni mtu ambaye mpambanaji, kila mtu anajua, lakini ukitoa Magoli ameingia Swedi Nkwabi kakaangu ni mpambanaji, lakini kaingia mwamba Barbara Gonzalez. Hao wote ni wamba. Kwa hiyo mafanikio yetu klabu bingwa kama alivyosema kiongozi, hatuhitaji kufika nusu wala kufika robo finali. Tunachohitaji kukubeba kombe. Kwa hiyo kwa hao watu walioingia na jeshi la kina Neo Maema, wakina Suleiman Mwalimu Suleiman na pale nyuma kuna Deshaun Derok. Mimi na uhakika chini ya mwalimu Fadlu Davids tunachukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika.
Shabani Mpira Pesa, kulikuwa msimu uliopita mlikuwa mnalalamikia ya GSM amedhamini timu 8 za ligi kuu soka Tanzania bara. Babla ameingia.
Kazi sasa hizi.
Unamwomba nini Babla aondoe mfumo kwa Yanga kwa timu 8?
Sio msimu uliopita, hata sasa hivi tunasema mtu kudhamini timu zaidi ya 7 kwetu hapana. Kwa hiyo zile timu zilizodhaminiwa zote sisi tunaomba zitolewe. Yaani huo ndio kweli, haina haja ya kuficha. Yaani swala la timu msimamo uko pale pale. Huwezi kudhamini timu unaenda kucheza kama vile unacheza shoga yako. Hiyo ni ligi. Pale watu wameangalia Mohamed alivyotia hela. Timu kaitoa Dar es Salaam, amepeleka Ismailia, Ismailia ameenda Cairo. Mwisho wa siku imerudi hapa. Alafu leo tuwe tuna timu zaidi ya 7, mtu mmoja tu anacheza kama vile na shoga yake wanapeana point. Iko kitu hatukiungi mkono hata kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu, swala la timu nyingi kudhaminiwa na mtu mmoja, huu msimamo wetu na hatuhitaji iko kitu. Tuambie bodi ya ligi na hao watu wao wakae chini watafakari hilo, hatuhitaji iko kitu.
Bwana mwenyekiti, langu hili la mwisho kabisa.
Naam.
Yakubu Suleiman Tanzania One ametua kwenye klabu ya Simba. Sasa neno jina Tanzania One ndio limefanya baadhi ya watu wengine kutoa silaha na kuamini kwamba jina kubwa sana kwake, bado ana muda wa kufanya vitu vingi timu ya taifa. Wapo bado naamini Aishi Manula yupo. Kwako wewe Yakubu Suleiman ana hadhi ya kutosha kuondoka na jina la Tanzania One akiwa Aishi Manula bado yupo?
Wakati wake Yakubu Suleiman. Naheshimu Juma Kaseja, naheshimu magolikipa waliopita, naheshimu Aishi Manula. Ila sasa hivi ni wakati wa Yakubu Suleiman, na ndo golikipa namba 1 katika nchi yetu katika wazawa. Na ndo golikipa namba 1. Yaani hiyo haina kipingamizi. Kwenye ligi yetu tumeona Yakubu Suleiman akifanya vitu gani, lakini acha hiyo, achia hayo. Leo tumepata nafasi ya kushiriki AFCON. Nadhani mtu ambaye alitupa hii nafasi na Yakubu Suleiman alikuwepo. Leo tumeshiriki mashindano ya CHAN, kila mtu kaona. Leo tunavyomuona Yakubu Suleiman, tumetolewa katika hatua za makundi la kombe la CHAN, lakini kazi aliyoifanya kila mtu kwenye hatua ya robo finali, nadhani kazi aliyoifanya Yakubu kila mtu kaona. Kwa hiyo kama utabisha Yakubu sio golikipa bora, hiyo nafsi yako, lakini kwa Tanzania sasa, kwa magolikipa wazawa hamna anomzidi Yakubu Suleiman. Kwa magoli
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.